Kumi la mwisho tumo ndani ya Ramadhani, tumebakiza siku zetu 5 leo mwezi 25. Sasa 5 kwa 4. Yawezekana ukaandama 29. Yawezekana ukaandama 30. Lakini tunazo hizo siku 5. Tuchukue siku 5. Sasa tunazo siku 5. Je, hizi siku 5 na tumeanza kuingia kwenye hili kumi la mwisho, tumetumia siku 5, ndo leo tunamalizia hiyo siku 5. Je, jiulize, kuachiwa huru na moto Mwenyezi Mungu ameweka siku 10 tu. Siku 10 tu anamwachia mja huru na moto. Na kila siku 10 tu alitoa mambo mazito. Siku 10 za mwanzo rehma. Ukapate siku 10 rehma, ajira utakwenda siku 10 upewi. Utazunguka mpaka miguu itake kuingia ndani. Ajira siku 10 hakuna atakayekupa. Atakwambia kesho kutwa njoo, unakwenda kesho kutwa njoo, utafika mwezi. Tizama Mwenyezi Mungu alivyokuwa na hikima yake, rehema zake watu wanazichukua kwa siku 10, maghfira wanachukua kwa siku 10, kuachiwa huru wanachukua watu kwa siku 10 tu ndani ya maisha yetu. Kwa kila unapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, tena Mwenyezi Mungu anaweka marejeo, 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 marejeo. Kwa kila unapoingia mwezi wa Ramadhani, hizo habari ndo zinapatikana. Tuone neema iliyoje. Je, zimetukuta Ramadhani ngapi? Siku 30 mtu hujawa milionia wewe? Hujawa milionia wa peponi? Lazima uwe milionia wa peponi. Lakini leo watu wanataka kuwa mamilionia hapa duniani. Akipata bwana apate bwana mwenye mapesa, na mwanamume akipata bibi apate bibi mwenye mapesa. Basi tumeruka na mapesa tu, lakini kumbe mtaji mkubwa upo. Kwa hiyo 10 la mwanzo maghfira, rehma, la pili maghfira, la tatu kuachiwa huru na moto. Tuangalie hili la kuachiwa huru na moto. Haya, huko ndo tushafeli, tujikombe kombe tena, tujisogeze sogeze tena, tujikamatie kamatie tena, iwe kama mtu anakwenda kwa mkongojo. Tuchukue tena hizi zilizobakia. Je, tuulizane 5 zilizobakia au 5 tulizozianza? Tuanze hapa tulipoanza. Je, nani ana ushahidi kama ameshaachiwa huru na moto? Na tunasema maserikali haya yameiga mfumo wa Mwenyezi Mungu anavyofanya kwa viumbe wake. Maserikali inafika muda hutokezea watu wakaachiwa huru majela. Akenda mheshimiwa fulani akawaachia huru, akasema wafungwa fulani wende zao, nimewasamehe wenye makosa madogo madogo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mpaka wenye makosa makubwa wako tayari. Mwenyezi Mungu yuko tayari kuachia huru na moto mpaka wenye makosa makubwa, tena wala hachagui kwa kabila. Maana hapo kwenye mambo ya kidola hayo ama ya maisha ya kidunia watu wanachagua kwa ukabila. Wewe, huyu ndo jamaa yake fulani yule. Yule mheshimiwa marehemu. Toka, toka. Ishapatikana nafasi anatoka.